Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo, na leo tunakwenda kuangazia kuhusiana na kamati ya masaa 72 ya waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania kutokana na sintofahamu ambazo zilitokea katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, wekundu wa Msimbazi Simba wakipoteza mchezo huo mbele ya Young Africans watani wao wa jadi, na bao pekee la Pacome Peodoh Zouzoua ambalo alilifunga katika dakika ya 50 likiweza kuleta tafakuri na tafakari nyingi kwa wachambuzi na wadau wa masuala ya kimichezo. Sasa ripoti ya kamati ya masaa 72 kwa waamuzi tayari imeshakwisha kutoa maamuzi yake. Nini kilichoamuliwa? Nikusihi kwamba tuende sote kwa pamoja tukaitazame taarifa hii mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho tuweze kujua ni nini kinachoendelea kuliko anga hilo la michezo. Lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena kwa wewe mwanafamilia ambaye umeichagua HNT Media kwa kituo chako bora cha matangazo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, nikwambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi, lakini ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Mara baada ya kusubscribe, alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo utairuhusu. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Utazitazama ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe utazitazama taarifa zetu pasina shaka wala shida yoyote kabisa. Tukirudi kuiangazia taarifa yetu ni kwamba yamekuwepo mambo mengi sana yakizungumziwa juu ya uamuzi ama juu ya maamuzi yaliyotolewa na Ahmed Arajiga, lakini na msaidizi kwa maana ya Ransman katika kukubali bao ambalo limeleta utata na watu wengi wamekuwa wakizungumzia juu ya bao hilo ambalo Young Africans walilipata katika mchezo huo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao ulichezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika majira ya saa 11, bao pekee likipatikana katika dakika ya 54 baada ya papatu papatu, na bao likizungumzwa kuwa ilikuwa ni offside, lakini wengine wakikataa kwamba haikuwa offside, lakini wengine wakisema kwamba Pacome Peodoh Zouzoua kabla ya kufunga bao hilo alikuwa ameshafanya madhambi, kwa hiyo haikupaswa kuruhusiwa kwa bao hilo, bali ilipaswa kuchezwa foul ambayo Pacome Peodoh Zouzoua alimfanyia Deruch, beki wa klabu ya Simba Sports Club. Yamekuwepo mambo mengi sana yaliyozungumzwa, lakini katika picha za marejeo baada ya kuliangalia vizuri bao hilo watu waliweza kupata cha kuweza kukichambua kuelekea katika bao hilo ambalo mpaka sasa linazidi kuzua sura mpya siku hadi siku. Lakini kama tunavyojua kwamba katika ligi yetu tuna kamati ya masaa 72 ambayo inafuatilia waamuzi juu ya maamuzi ambayo wanayafanya katika viwanja mbalimbali. Kama tunavyojua siku za hivi karibuni amesikika Rais wa TFF Bwana Wallace Karia akizungumzia na akifungua semina ya waamuzi wa ligi kwamba watachezesha ligi kuu, na alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kati ya hayo aliyozungumza ni pamoja na kuzungumzia wachezaji pamoja na kuzungumzia waamuzi ambao wanafanya maamuzi ya upendeleo ama maamuzi ya kulalia sehemu moja. Aliweza kusema kwamba ikibainika refari amefanya hivyo katika msimu huu wa 2025-26 hatakuwa na namna yoyote ya kuponea huruma, badala yake atafungiwa moja kwa moja mpaka ligi iweze kutamatika. Lakini katika maamuzi ambayo yaliweza kufanywa na Ahmed Arajiga katika mchezo huo, watu wanaamini kwamba ilikuwa ni offside wala halikuwa bao. Lakini kwa watu ambao wanajua sheria za mpira katika sheria zote 17, sheria ya 11 ambayo inaelezea masuala ya offside, watu wanasema kwamba mchezaji akiwa offside lakini ikatokea interruption yoyote, akatoka katika eneo la offside, lakini pia mpira ukaguswa na kipa kabla ya mchezaji aliyekuwa offside hajaugusa mpira huo, ina maana kwamba offside imekwisha kuvunjwa. Kinachotakiwa hapo Kama amefunga bao litahesabika kama ni bao halali. Lakini kilichotokea katika mechi ya Simba na Yanga ni kwamba Pacome Peodoh Zouzoua aliweza kumzinga ama aliweza kuzuia Deruch, beki wa klabu ya Simba Sports Club, kwenda kuokoa mpira ama kwenda kumzuia mshambuliaji ambaye alikuwa anashambulia kwa wakati huo, kwa maana ya Max Nzengeli, na kuokoa mpira ambao aliucheza golikipa Musa Pimpin Kamara wakati anaokoa bao hilo ambalo anaokoa mpira huo ambao ulichezwa na Max Pierre Nzengeli. Kwa hiyo hapo kosa lililofanyika ni kwa upande wa Pacome Peodoh Zouzoua kwenda kumzuia beki wa klabu ya Simba kwenda kuwini mpira ambao ulikuwa umeshakwisha kuchezwa na kipa wake, kwa maana ya Kamara, kipa wa klabu ya Simba. Hapo ndo ilitakiwa kuwa foul na kama ni kosa basi Ahmed Arajiga alitakiwa alione hilo, lakini kwa upande wa bao lenyewe watu wamelichambua kwamba ni bao halali, ni bao ambalo halina utata wowote, lakini utata umekuja kwa faulu ambayo ilichezwa na Pacome Peodoh Zouzoua kabla hajacheza mpira kusindikiza nyavuni. Kwa hiyo makosa yamefanyika katika uamuzi wa mchezo huo, makosa yamefanyika na makosa ya wazi kabisa ambayo watu hata waliokuwa nje wameweza kuona nini kilichofanyika hapo. Kwa hiyo kama kamati ya masaa 72 itakuja na namna yoyote ya kuweza kuwaadhibu waamuzi wa mchezo huo, basi wataadhibiwa kwa kosa hilo ambalo walishindwa kusimamia sheria 17 za mchezo huo wa ngao ya jamii wa fainali hiyo ambayo ilichezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Mambo mengi sana yamezungumzwa, lakini pia watu wanawashukuru Azam kwa picha za marejeo ambazo ziliweza kuonyeshwa juu ya hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi hapo Simba Bwana Celestine John Magule ameweza kuwa na mengi ya kuzungumza, akiitupia lawama safu hiyo ya waamuzi ambao waliamua mchezo huo, lakini pia akisisitiza kuwa wanasimba kwa wakati huu sio wakati wa kwanza kulumbana na kuzua mitafaruko. Kinachotakiwa sasa ni kwamba ni kushikamana na kutazama kinachofuata, lakini hicho kilichopita kimepita. Aliweza kuongeza kwa kusema kwamba kama viongozi wanafanya kila namna kuhakikisha kwamba wanarejesha brand ya Simba na heshima ya Simba inaendelea kurejea kubaki vile vile. Haya yaliyopita waachane nayo, lakini anashangaa maamuzi ambayo yalitokea na yaliyofanywa na waamuzi wa mchezo huo. Lakini si hivyo tu, hata mwenyekiti pia wa klabu ya Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu, na yeye baada ya kutamatika kwa mchezo huo alinukuliwa akizungumzia juu ya maamuzi hayo ambayo yamefanyika na akitupa lawama kwa TFF ambao wao kama viongozi walikubaliana mechi za Simba na Yanga waamuzi watoke nje, lakini wao wanashangaa waamuzi wa mchezo huo hawakutolewa nje kama jinsi ambavyo walivyokubaliana, na badala yake maamuzi yakatokea kama yalivyotokea ambayo yaliwanyong'onyeza wana Simba wengi, na wengi wapo waliotupa lawama kwa head coach Fadlu Davids, lakini walio wengi wanaamini kwamba maamuzi yaliyotolewa katika siku hiyo hayakuwa ya haki, kwa namna hiyo kwamba bao hilo la Young Africans halikuwa bao halali. Lakini katika picha pia za marejeo ukiangalia bao lile ni kama Young Africans wamepewa bao halikuwa halali kabisa, kwa sababu katika makosa yote mawili yaliyofanywa na mchezaji mmoja, lazima kosa moja lingeonekana kwamba ni kosa ambalo lilitakiwa lichukuliwe hatua. Mchezaji mmoja akafanya makosa mawili na bado akacheza mpira wavuni na likahesabika bao. Hicho kitu ndo wengi wamekiona kwamba ni kitu cha ubabaifu.